Stars itapambana na wenyeji wao Iran katika mechi ya kimataifa ya kirafiki hapo kesho kuanzia saa 1 jioni. Wakati huo huo, kocha wa Harambee Stars Starlet Geoffrey Oduor amekitaja kikosi ambacho kitaingia kambini Alhamisi ijayo kujiandaa kumenyana na Albania tarehe 11 mwezi ujao ugenini Tirana. Mwanaspoti Joshua Makori anaarifu zaidi.
Baada ya kufika hapa Teherani siku ya Jumapili, Harambee Stars imefanya mazoezi yake ya kwanza tayari kupambana na wenyeji wao Iran katika mechi ya kimataifa ya kirafiki Jumanne kuanzia saa 1 jioni majira ya Afrika Mashariki. Stars iliyo ya 101 katika orodha ya timu bora duniani itacheza na Iran ambayo ilishiriki kombe la dunia nchini Qatar na inayoorodheshwa ya 24 ulimwenguni tena kwa mara ya kwanza baada ya marufuku kuondolewa. Kuhusu Harambee Starlets, kocha mkuu Godfrey Oduor amewaita kwa mara ya kwanza Desma Nyawade wa Kispedna na Maximila Robi wa Kibera Soka katika kikosi ambacho kitaingia kambini Alhamisi ijayo kujifua kwa ajili ya kuchuana na Albania ugenini Tirana katika mechi ya kimataifa kirafiki Aprili 11. Miongoni mwa wachezaji hodari waliomo kikosini ni Ese Akida wa FC PAOK ya Ugiriki. Wakati huo huo, wanajeshi wa KDF ndio mabingwa mashindano ya kickboxing yaliyofanyika katika ukumbi wa Madison Square, kaunti ya Nakuru. Wenyeji Nakuru walimaliza wa pili huku Ruai wakiambulia nafasi ya tatu. Caleb Wandera wa Nakuru alitamba katika kitengo cha wanaume chini ya kilo 70 na kufuatiwa na Peter Njiru wa KDF katika nafasi ya pili. Kwa upande wa kinadada kilo 56, Georgina Nyambura wa Ruai aling'aa na kufuatiwa na Febe Mwende wa KDF. Kwingineko, mabingwa tetezi wa ligi kuu ya mpira mikono kwa kinadada humu nchini Nairobi Water waliendeleza ubabe wao msimu huu walipoishinda Ulinzi Sharks mabao 28-25 uwanjani Nyayo na kudumisha rekodi yao ya kutoshindwa hadi mechi 21 msimu huu. Wanamaji wa Nairobi wangali kileleni mwa msimamo na alama 42, 6 mbele ya wanajeshi walio wa pili na alama 36. Nao mabingwa tetezi kwa wanaume NCPB wanaongoza jedwali na alama 35, Ulinzi ni ya pili na alama 32, huku GSU ikiwa ya tatu na alama 30. Katika anga ya mataifa ni kwamba klabu ya Tottenham imempiga kalamu kocha mkuu Antonio Conte, huku aliyekuwa naibu wake Cristian Stellini akitwikwa mikoba ya kuhudumu kama kocha mkuu hadi mwisho wa msimu akisaidiwa na Ryan Mason. Conte mwenye umri wa miaka 53 amehudumu uwanjani Tottenham Hotspur kwa miezi 16 pekee. Aidha, Conte ameiacha Tottenham ikiwa ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya England na alama 49 na haipiganii kombe lolote msimu huu. Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Joshua Makori.